E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba hu mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. Klabu ya wananchi Dar es Salaam Yanga Afrika wameachana rasmi na mchezaji wao Saido Ntibazonkiza. Kupitia kurasa rasmi za mitandao ya kijamii za klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika wametoa taarifa kwa umma. Taarifa hiyo ambayo ilikuwa inasomeka hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi leo tarehe 30 mwezi wa 5 2022 aliyotumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga tunamshukuru sana Saido Ntibazonkiza kwa kipindi chote ambacho amekuwa nasi na tunamtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 30 mwezi wa 5 2022. Na mara baada ya tamko hilo, Ather TV tukamtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, huyu ni Hassan Bumbuli, na tukafanya naye mahojiano kumuuliza ni kwa nini wameshindwa kumpatia mkataba mwingine Saido Ntibazonkiza, au huenda ikawa ndo wapo katika maboresho au ndo lile panga ambalo linasemwa ya kwamba kuna panga zito ambalo linaendelea kutokea kunako klabu hiyo ya wananchi, klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu hapa Hassan Bumbuli.
Sio panga na wala sio ulikuwa unaelekea ukingoni, sema umefika ukingoni. Mkataba umeisha leo na wala sio panga, mkataba umemalizika na pande zote mbili hatukuafikiana yale Yanga aliyataka na yale mchezaji aliyoyataka. Kwa hiyo kwa wema kabisa, very professional, tumekaa mezani, tumezungumza, tumeagana. Yeye anakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa na itakuwa for good kwamba anakwenda kwa kuwa mkataba wake umekwisha, basi na mambo mengine yaendelee. Kama kuna stahiki zake ambazo pengine zipo, unajua amekuwa kwenye kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kwenye ubingwa siku chache zijazo na nini, na pengine tungependa awe mpaka mwisho wa sherehe, lakini sasa atakuwaje mpaka mwisho wa sherehe wakati mkataba uko hapa unaishia tarehe hii? Maana yake atatumika vipi hapa? Kwa hiyo unaona, na huwezi ukasema tunampa mkataba wa siku 5 au mwezi mmoja ili amalizie msimu. Kwa hiyo kuna haya mambo mengine ya kujadiliana tu bana, okay, tutakuwa mabingwa Mungu akijalia, umekuwa part of the squad, karibu sana kwenye sherehe zetu za ubingwa siku fulani, you are part of it, umefunga magoli mengi, yani katika msimu huu wewe ni mtu muhimu, na yeye anasema yes, yani mnaridhika kila mmoja, basi mnaagana. Kwa hiyo tunamshukuru sana kama klabu kwa namna ambavyo ameitumikia klabu hii cha mwaka mmoja na nusu ambao amekuwa mchezaji wetu. Ameshiriki katika hatua mbalimbali, ametupa taji la Mapinduzi kama unakumbuka, alicheza mchuano wa Mapinduzi, alikuwa nguzo muhimu na aliweza kufunga penalti ya mwisho dhidi ya Simba, na baada ya hapo kama unakumbuka vizuri alikuwa part of the squad kuelekea kwenye hatua ya pili ya msimu uliomalizika, unaona, kushika nafasi ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa nasi msimu huu, amekuwa mtu muhimu kwenye kikosi chetu kuelekea kwenye mbio za ubingwa, na tunakaribia kabisa kutoa ubingwa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mtu ambaye kwetu anakuwa kwenye historia kwamba baada ya miaka 4 kupita ni mtu ambaye ameshiriki kikubwa kuhakikisha kwamba Yanga inatoa ubingwa baada ya kuukosa kwa miaka 4.
Lakini anaonekana kwamba alikuwa bado anatamani kuendelea kuwatumikia wanajangwani. Tatizo limekuwa ni nini kwake yeye, ama ugumu umekuwa kwenu nyie?
Wewe elewa tu kwa tumeamua, tumekubaliana kwamba mkataba umekwisha na mambo mengine yanaendelea. Haya mambo ya shida ilikuwa wapi wewe? Hata nikikueleza saizi Mkule hayatakusaidia kitu.
Kuamua na kukubaliana ni vitu viwili, Bumbuli. Kukubaliana ni pande mbili zimekubaliana, lakini kwenye kuamua mmoja anaamua. Kwa hiyo nyinyi Yanga mmeamua.
Haya mambo unataka kuyauliza sasa Mkule, unayatafuta wewe na unataka kuyajua wewe, unataka kuyaibua wewe, unataka kuleta mgogoro wewe, na unataka kucreate kitu chako wewe binafsi. Lakini sisi taarifa yetu tumemshukuru na msimamo wetu tunamshukuru. Sisi wote wawili tumekubaliana kwamba bwana, wewe hauta mkataba umekwisha, condition ulizozitoa katika kuongeza mkataba sisi hatuziwezi, na sisi condition tulizokupa katika kuongeza mkataba wewe huziwezi. Shukrani sana, asante sana kwa utumishi wako ndani ya klabu yetu. Na yeye amesema asanteni sana kwa namna ambavyo mmenipokea na mpaka mnavyocheza. Haya mengine haya unayatengeneza wewe Mkule ya kihabari habari, mpate kutrendi, mpate kusema.